Samatta huyu ndio icon ya taifa, kwa maana kwamba mchezaji mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo ndio maana tumemweka hapa na watoto wanamfuatilia, na hata mimi nilivyoenda kule I was very proud of him. Ndio na natamani sasa niweze kuambia Watanzania kwa nini nilisafiri ile mwezi wa tatu na kwenda Ubelgiji, na wakati huo nikijua pengine ugonjwa huu wa virusi vya corona uko duniani. Ninachokijua kwa vile utaratibu wa usafiri, watu waliokuwa wakisafiri, na waziri alikuwa mara nyingi akitoa na kuelekeza kwamba watu tunaposafiri lazima tuchukue tahadhari. Kwa hata mimi nilipokuwa nimesafiri mwezi wa tatu nilikuwa nachukua tahadhari mbalimbali. Lakini lengo kubwa la safari hii ilikuwa ni kwenda nchini Ubelgiji na kutembelea. Nilikuwa nimepata mwaliko wa kutembelea timu aliyokuwa akicheza Samatta kabla ya jamii Aston Villa ambayo ilikuwa inaitwa KRC Genk. Kwa hiyo tayari nilikuwa na mwaliko na wale watu walikuwa wananisubiri kwa hamu sana, na kwa sababu mimi ni mdau wa mambo ya michezo hapa Arusha lakini na Tanzania kwa ujumla, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile nafasi. Tarehe 6 nilifanya utalii katika ile klabu ya KRC Genk na tulikuwa na mikutano mbalimbali na viongozi wa pale, na Mungu akatusaidia katika yale makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana. Ninaamini huko tunavyoendelea Mungu apishe mbali hili gonjwa au tupate hiyo kinga, lakini mimi ninaamini yajayo yanafurahisha zaidi. Lakini pia kwa nini nilienda Sweden? Nilienda Sweden kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya kupeleka timu mbili mwezi wa 8 mwaka huu katika mashindano makubwa duniani ya watoto yanayoitwa Gothia Cup. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana niliweza kufika na kutembelea ile ofisi, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nimeenda kule ni ili niweze kujua mazingira ya ile nchi, ili nitakavyowachukua watoto wangu hapo wa Arusha jiji, maana most of them itakuwa ni mara ya kwanza na mimi pia ilikuwa ni mara ya kwanza, ili watoto watakavyoenda kule wakiwa wanashangaa, basi mimi nisishangae, mimi niwe kama tour guide wao ili niweze kuwaelekeza na nini. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la safari. Nilipitia Denmark kwa sababu kule ndio nilikuwa nimechukua ndege kwa ajili ya kurudi Ubelgiji. Ndivyo ilivyo kwa safari yangu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba nilienda kufanya nini wakati nikijua kwamba pengine ugonjwa ulikuwepo, kwa sababu safari hii ilikuwa ni ya umuhimu sana. Na ninachojua hata saa hizi ndani ya nchi bado watu wanasafiri, si ndio? Ugonjwa upo tayari, lakini watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda Mwanza, watu wanatoka hapo wanaenda sehemu nyingine. Kutokana na hili janga la corona, kwa yale mashindano ya Gothia Cup mwaka huu yameweza kuahirishwa na tunaamini kwamba pengine mwakani yataweza kufanyika. Kwa hiyo wametuomba msamaha sana kwa kweli watu tumesikitika, na hata watoto wangu pia wamesikitika, lakini mimi ninaamini kwamba Mungu atatujalia, iko siku watoto wa Tanzania hata hasa kutoka jiji la Arusha wataweza kwenda kushiriki yale mashindano nchini Sweden. Maanake watu wanatusubiria kwa hamu sana, hata mimi mwenyewe nina hamu sana. Samatta bwana kwa Ubelgiji alikuwa kama lulu. Yaani kila mtu nilikuwa nikisema Samatta wanamfahamu, ni karibu Wabelgiji wote. Na kule mtangazaji, nataka nikwambie hivi, wenzetu wa kule, kwa sababu tarehe 7 nilipata nafasi ya kwenda kushangilia mechi ambao wale marafiki zangu wengi ndio wako kwenye hiyo timu, ni wapinzani wa KRC, inaitwa Mechelen KV. Kwa hiyo kule watu hawaangalii mpira kwenye TV. Yaani watu wanakwenda kushangilia timu physical, watoto, wazee, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo nilienda kule nikashangaa mpaka watoto ni washabiki, mpaka kina mama, mpaka kina bibi na kina babu ni washabiki. Kwa hiyo Samatta huyu ndio icon ya taifa, kwa maana kwamba mchezaji mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo ndio maana tumemweka hapa na watoto wanamfuatilia, na hata mimi nilivyoenda kule I was very proud of him. Ndio maana nimeweka hapa, ninaamini watoto wa Upendo Friends iko siku wataenda beyond Samatta. No, sio kuwa kama Samatta, beyond Samatta. Kwa hiyo nilienda ili niwatie moyo watoto kwamba nimefika, ndio maana nimechukua picha yake hapa, na hata mimi nimetengeneza t-shirt next time. Yeah, t-shirt yangu manake nyuma imeandikwa Samatta number 10. Namtafuta bado sijampata, lakini naamini kwamba kama kuna Watanzania jamani wanaweza kuniconnect na Samatta. Yaani waniconnect chap.
Yaani nitawashukuru sana yani. Nahitaji sana kuongea na huyu bwana mdogo. Huyu ni bwana mdogo kwangu najua. Nahitaji sana kuongea naye ili nione namna gani ambavyo tunaweza tukabadilishana mawili matatu, lakini nina maono makubwa sana ya sports hapa Tanzania. Sana. Kikubwa nataka nimwambie kwamba yeye ni icon. Yeye ni kama nembo ya taifa, kwa maana kwamba anachezea timu kubwa, lakini yeye anaweza akatumika kama promota mzuri sana wa utalii katika nchi yetu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nikiwa kule KRC niliweza kuelezea kwamba sisi eneo letu sio kubwa sana, lakini nikawaambia kwamba jiji langu la Arusha lina eneo ambalo kama tungeweza kulidevelop ili waone kwamba watoto wengi wa Arusha jiji waweze kwenda kucheza. Kwa haya ni mazungumzo ambayo nimeshaanza kuongea nao, lakini ninaamini kwamba kama vile ambavyo mkurugenzi alikuwa kupitia afisa wa michezo ndugu Maneno wa jiji ambao walisema kama tutakuwa tayari na tutapata wadau wanaweza kutupatia ule uwanja ambao uko karibu na Aga Khan ili tuweze kuendeleza. Kwa hiyo mimi bado kama Mtanzania nitatumia nguvu zangu zote kuona kwamba namna gani tunaweza tukapata wadau ili tuweze kuendeleza kile kiwanja ili kiweze kuja kutumiwa na watoto wengi zaidi na watu wengi zaidi katika michezo. Ukifanya mazoezi ni sehemu ya uponyaji wa virusi vya corona. Kwa hiyo ninawahimiza Watanzania wote kwa kweli. Wengine wanasema hatuna viwanja. Wewe, mazoezi yanafanyika nyumbani. Aliyekwambia mpaka utoke nje nani? Nunua kamba, tengeneza kamba yako, luka nyumbani kwa dakika 10 15. Ni sehemu ya uponyaji. Pia ni sehemu ya afya. Fanya mazoezi pale nyumbani dakika 10 15 mpaka 20 kwa siku. Usilale pasipo kufanya mazoezi. Ni kitu cha muhimu sana hicho. Najua corona imeathiri sekta mbalimbali, mbali ya sekta ya uchumi, sekta ya utalii, sekta mbalimbali na hata sekta ya michezo pia. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa wale watoto ambao wao ni wana michezo, wao ni wanasoka, wajitahidi wao wenyewe katika ile wanavyokuwa mmoja mmoja. Kwa sasa hapa ni mazoezi binafsi, lakini pia hata wazazi sasa kuwahimiza watoto namna ya kufanya mazoezi wao wenyewe majumbani kwao, lakini pia kuweza kuwamonitor wale watu wenye academies, wale watu wenye centers za michezo waweze kuchukua nafasi ya ufuatiliaji, kwamba kumpigia mzazi, mtoto amefanya mazoezi leo, mazoezi gani? Lakini pia kama tunaweza makocha na walimu wakaandaa mazoezi, yanaweza yakasaidia sana ili kuweza kuwa guide watoto. Corona ipo, kwa hiyo naomba sana kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari, lakini sio Watanzania tu, ni kama dunia nzima, Africa, East Africa in general. Lakini la kwanza ninachotamani sana watu tumwamini Mungu, tuwe na imani, lakini tuchukue tahadhari. Lakini pia tunavyoenda makazini, tunavyoenda katika nyumba za ibada, tunavyoenda masokoni, tunavyotumia vyombo vya usafiri, daladala na mabasi kutoka mkoa na mkoa, kijiji na kijiji, tujitahidi sana kuvaa barakoa. Barakoa manake inakulinda wewe na kumlinda yule mwingine ambaye mnaweza kukutana naye na kuongea.